Na ukiangalia kwa mfano kama Bwana Yesu alipokuja
Mm.
alijaribu pia kujaribu kutofautisha wanafunzi wake,
Mm, mm, mm.
Ndio.
sababu lengo letu ni tofauti.
Sawa sawa.
Mm.
Wanafunzi wa Yesu walienda wakakuta wanafunzi wa Yohana wanafanya nini?
Wanaomba.
Wanaomba.
Mm.
Mm.
Wakapenda sana maombi.
Mm.
Wana maombi mazuri wanafunzi wa Yohana, mbona sisi hatuombi?
Mm.
Mm.
Lakini Bwana Yesu akasema nyinyi salini
Mm.
Hivi.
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 Ina maana anaendelea kuambia kwamba ni sawa wanaomba na wala wakosei kuomba,
Mm. Mm.
Mm.
ila nyinyi ni watofauti.
Jitofautisheni.
Watofauti.
Mm.
Tofauti yenu ni ipi?
Mm.
Baba yetu uliye mbinguni.
Mbinguni.
Tofauti yenu ni kwamba nyinyi mnapokuwa mnaishi hapa duniani,
Mm.
Mm.
eleweni kwamba ufalme wenu
Mm. Sio wa dunia hii.
Mm.
sio wa dunia hii, na kiongozi wa ufalme wenu
Sio wa dunia hii.
Mm.
anaitwa Baba.
Baba.
Mm.
Kwa hivyo tofauti yangu mimi na mtu mwingine ni mimi ninapokuwa namtambua Baba.
Mm.
Yaani maombi yangu mimi ninapoyaomba nikimwelekezea nani,
Mm.
Mm.
nikiomba kwa nani? Kwa Baba.
Mm.
Ndio maana tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Mm.
Ndio.
ufalme wako uje. Kwa hivyo ufalme wetu sisi tunaoutumikia,
Uje. Ndio.
Mm.
tunaouishi,
Mm.
Mm.
tunaoutafuta ni ufalme unaoongozwa na Baba.
Mm.